Huku nyuma, Mheshimiwa Mbunge, tuliandaa miji iliyopangwa kwa umahiri. Sifahamu Kiswahili cha satellite city, lakini miji iliyopangwa kwa umahiri. Ukifika Njedengwa Investment Area unaonaje? Kuna barabara za lami, sio eh? Tukatanguliza na umeme, alafu ndio kuna jengo leo sasa. Ukienda Kisasa, sivyo? Unakutana hivyo. Ukienda Itega, sio? Ukienda Area C, ukienda Kilimani, unakutana na mji wenye sura hiyo. Leo ukienda mji wa serikali hapa Mtumba, si ndio eh? Mji mzuri umetengenezwa kabla hata ya watu kufanya nini, kumilikishwa. Tunataka kutengeneza satellite yenye sura hiyo hapa Mahomanyika. Uchorwe mji chini kwenye karatasi, tuandae kwenye 3D, tu animate, utengenezwe mji mzuri wa Mahomanyika.
Amina.
Lakini uwe mji mzuri uliochorwa. Hilo la kwanza. La pili, kama ilivyo kwenye miji yote, aina mtambuka ya matumizi izingatiwe. Izingatiwe. Mji wote unakuwa na viwanja vya high density, vya medium density na vya low density, ambavyo hata mtu mwenye kipato kidogo anaweza akajenga akawa sehemu ya maisha kwenye jiji. Ninayasema haya ili kusudi msitengeneze maviwanja hapo, unampa mzee Ndama hawezi kujenga, hawezi kufanya nini, anaishia kuuza tu. Alafu matokeo yake serikali imekuja Dodoma, tunapiga makofi na kushukuru, lakini kwenye milikishaji za watu za ardhi na shughuli za uchumi hatuwaoni hawa wenyeji, kwa sababu hatujajenga mazingira ya kuwa nini, ya kuwawezesha. Dhambi hiyo sitaki mimi kuifanya. Kwa hiyo mkichora mji tuone viwanja vya high density na watu hawa wawe ni sehemu ya wamilikishwaji. Dr. Samia Suluhu Hassan ameasisi falsafa ya Building Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora, hususan kwa nani? Kwa vijana na akina mama. Nataka nione hiyo falsafa pia tukiitafsiri kwenye mradi huu. Ninajihoji kwenye Wizara ya Ardhi na sisi kwenye jiji tumetafsiri wapi jambo hili, kwamba vijana sio sehemu ya wamiliki ardhi wa Tanzania. Lakini Wizara ya Kilimo wakaanzisha BBT. Mheshimiwa Rais akasema, bwana, muwafundishe kilimo, wakitoka wekeni miundombinu, kila mmoja eka 10 wakalime. Sio kama nimeeleweka vizuri. Je, kwenye sekta ya kumilikisha watu ardhi, kwenye mipango ya viwanja, majenzi na kadhalika, dhana ya vijana wa Kitanzania hawa na wenyewe wamiliki nyumba hapa Dodoma, wapangishe watu, sio? Au waishi wao wenyewe, tumeizingatia wapi? Nataka izingatiwe kwenye programu hii. Mradi wanawekewa utaratibu mzuri, utaratibu wezeshi. Kama ina maana alipie kiwanja kwa miezi 12, miezi 24 alipie, lakini wamiliki nini? Viwanja, wawe na ardhi hapa Dodoma. Tungetamani kuona miaka 5 10 ijayo wana Dodoma, akina Mazengo, akina nani, si ndio? Akina Kutona na akina nani, na wenyewe pia wanamiliki ardhi hapa Dodoma. Sio wanakuwa wageni, nao pia wamiliki ardhi.